Leo mwandishi wa kitabu chetu Sharh Sunna kuna maneno ameingiza hapo akiwa ananukuu hadithi au moja katika maana ya hadithi za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wengine hilo swala hawalikubali au hawaliamini. Kwa hiyo ameliingiza kama itikadi, eleweke kuamini hivyo ni wajibu, ni itikadi ya Kiislamu. Maudhui hii ni maudhui ya 74. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, anasema mtunzi wa kitabu hichi Allah mrehemu, wa'lamu, tambua, anna arwaha shuhadai, kwamba roho za mashahidi, fi hawasili tayrin khudrin tasrahu fil janna, roho za mashahidi zipo au zimo ndani ya ndege, zimo ndani ya mwili wa ndege. Ndege hawa rangi yao ni khudrin, wa rangi ya kijani. Tasrahu fil janna, roho hizi zinatembea tembea kwa kukidhi mahitaji yao ndani ya pepo. Watawi ila qanadila tahta al-arshi, na mwisho wa siku zinakwenda kumalizikia kwenye kandili ambazo ziko chini ya arshi, katika riwaya nyingine muallaqa lil arsh. Wa arwaha al-kufari wa arwaha al-fujari wal-kufari fi bi'ri barahota wa fi sijin, na roho za waovu makafiri zipo katika kisima chenye kina kirefu, naye ni sehemu ya motoni, sehemu maalum ya motoni, sijin. Maneno hayo wale wote ambao wana kitabu namba moja, hapo walipoishia namba moja, aliposema wa'lamu anna arwaha shuhada'i fi hawasili tayri khudrin tasrahu fil janna wa ta'wi ila qanadila tahta al-arsh, mpaka hapo. Haya maneno yamo katika hadithi iliyokuwa sahihi ambayo anaizungumza Abdullah ibn Mas'udi ndani ya Sahihi Muslim. Amma maneno yanayofuata, wa arwaha alfujari walkufari, ama roho za watu waovu na makafiri, roho hizi fi bi'rin barhot, zipo katika kisima cha Barhot, kimeitwa Barhot katika shuruhati za maulama. Kwa maneno haya idraj yameingizwa tu, hayana usahihi na dalili, ingawa maana ipo, lakini matamshi haya, maneno hayo hayakusihi, hakuna dalili ambayo imezungumza kwa matamshi hayo. Barhot, bi'ri Barhot, sasa kisima ambacho kipo Hadhara Mauti, ni kisima chenye kina kirefu sana kiasi ambacho ukichungulia huoni mwisho wake wapi. Kwa hiyo roho za watu waovu na makafiri zinatiwa humo, lakini hakusudii kisima cha Hadhara Mauti, anakusudia maana yake hiyo hiyo fi sijin, zipo katika gereza la jela motoni. Kwa hivyo maneno hayo ameweka chini namba mbili, anasema lam yasihha bidhalika alhadith, maneno hayo yanayemaliziwa mwisho hayo haikusihi hadithi kwa maneno hayo, yanasemwa lakini hayana usahihi wa hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imekuja hadithi kwa maneno hayo yaanza kwa juu hapo, qala almuallif rahimahullahu ta'ala, wa'lam anna arwaha ash-shuhada fi hawasil tayrin khudrin tasrahu fil janna, ambayo katika riwaya nyingine anasema arwahu shuhada fi hawasil tayrin khudrin tasrahu fil janna fataridu anhara aljanna wa ta'kul min thimariha wa tahwi ila qanadila mu'allaqa bil arsh. Riwaya nyingine hiyo kwamba roho za mashahidi zipo katika hifadhi ya ndege, yani zimechukua mwili, ziko katika mwili wa ndege, zimehifadhiwa humo. Kwa hiyo imekuwa ile ndege ndio roho ya shahidi iko humo. Kwa hiyo ndege huyo ni wa rangi ya kijani, tasrahu fil janna fataridu anhara aljanna, zinatembea zinavyotaka katika pepo, zinakwenda katika pepo na kula matunda yalikuwa humo Na kufaidika na mito ilikuwa ndani ya pepo hiyo, kisha baadaye zinarudi na kwenda katika kanadil. Kanadil, kindil, kanadil ni kandili mithili ya taa ambazo zimening'inizwa katika arsh. Wa hadha thabitun wa dhalika anna ash-shahida lamma badhala jismahu lillahi ta'ala hatta kutila aljismu wa muzika, huyu shahidi aliyejitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikafika pahala akauliwa, mwili wake ukauliwa, kachanwa chanwa, basi Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama au anapokufa huyu bwana, roho yake huwa inakuwa inakwenda na kubadilishwa na kisha kuwa katika mwili wa ndege. Ndege hao wanakuwa rangi ya kijani, kupitia viwili vya hao ndege ndio wanatembea katika pepo na kuweza kufaidika na matunda peponi hao ndege. Ndio misdaqan liqaulihi ta'ala, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Sidhanie waliokufa katika njia ya Allah hawa ni amwat, ahya, kwa maana kwamba roho zao zimegeuzwa kuwa aina nyingine ya kiwiliwili, ziko mule. Kwa hiyo ananeemeka katika maisha ya kiroho, lakini kupitia katika umbile nyingine lisikuwa umbile ambalo yeye alikuwa nalo hapa duniani. Amma almu'minu, ama muumini ghairu shuhada, ambaye si shahidi, fa ina arwahahum tatanaamu wahdaha biduni jismin, huyu roho yake inakuwa inafaidika peke yake pasina kuwa na kiumbile, umbile la kiwiliwili kama ilivyokuwa shahidi. Shahidi anakuwa na umbile la kiwiliwili, lakini yeye muumini ambaye si shahidi anakuwa tofauti na huyu. Kwa hivyo kama ilivyokuwa aya na hadithi inaonyesha wazi kwamba shahidi yeye kifo chake anapokufa roho yake hutengenezewa kiwiliwili kingine, kama ilivyothibiti katika hadithi, fi hawasili tayri khudrin, wanakuwa ndani ya kiwiliwili cha ndege walikuwa rangi ya kijani hawa. Tasrahu fil janna, wakitembea tembea katika pepo kwa kufaidika mito, matunda, kisha baadaye wanakwenda tahta qanadil al-arsh, mualaqa al-arsh, wanatulia katika eneo hilo, wanafanya hivyo. Hawa ni mashahidi. Ndio maana ya kauli ya Allah kwamba usidhanie walikufa katika njia ya Allah wamekufa, hao ni hai, wanaruzukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule muumini wa kawaida ambaye hakufa shahidi lakini kafa muumini, Allah amemridhia, roho yake inakuwa inatapatapa, inatembea tembea katika sehemu za starehe pasina kuwa na kiwili maalum na kufaidika katika maisha mazuri kabisa, lakini bila kuwa na kiwiliwili. Hii ni roho ya muumini wa kawaida. Ama yule ambaye amekufa shahidi, basi yeye anakuwa hivyo. Ndio ile kauli, usidhani kwamba amekufa hao wako hai, kwa maana ya kwamba uhai wao, maisha yao ni tofauti na wale watu wa kawaida, kwa sababu ya daraja hiyo waliyopata, hali ya kuwa wamekufa wakiwa ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii. Matu shuhada, wamekufa hali ya kuwa wakiwa mashahidi, kwa maana wamepigana kwa ajili ya Allah na wakaondoka duniani kwa ajili ya Allah, roho zao zimetoka. Sababu kubwa ni kutetea dini tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi uruzukuna shuhada, ij'al mautana mauta shahidi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa ikhlas, ya Rabbi tujalie kifo chetu sisi basi tufe hali kwa mashahidi katika ardhi hii inshallah. Kwa hivyo katika sherehe ya maneno yetu, asharhu qawluhu wa'lamu anna arwah shuhada fi hawasil tayrin khudrin tasrahu fil janna, tambua ya kwamba roho za mashahidi zipo ndani ya mwili wa ndege, zimefunikwa na ndege ambao ndege hao rangi ya kijani. Tasrahu fil janna, zikitembea tembea katika pepo kwa kuneemeka ndani ya pepo. Basi fa inna ruha allati biha, hakika roho ambayo bia yahya al-insan, kwa roho hiyo ndo mwanadamu anapata uhai, wayataharaku, na anapata kutembea, kumuvu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, wayudrik, na anapata kutambua mambo kwa sababu ya roho aliyokuwa nayo. Hii roho hii sirrun min asrari llahi jalla wa ala, ni siri miongoni mwa siri za Allah tabaraka wa taala. Fa inna ruha, hakika roho allati ambayo Biha yahya al-insan, kwa roho hiyo ndo mwanadamu anapata uhai, wa yataharak, na anapata kumove, kutembea, kutaharuki kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, wayudrik, na anapata kutambua mambo kwa sababu ya kuwepo hiyo roho. Sirrun, roho hii bwana ni siri, min asrarillahi, katika siri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kutokezea mwanadamu hata azama za sayansi na teknolojia ambazo watu wanajigamba, hawezi kutokezea akaweza kuigundua na kuitambua roho hii, hawezi kujua. Ni siri kubwa, hawezi kuitambua kwa vipimo vyake vya kibinadamu. Ndio maana wanaishia tu katika hali ya physical ya body, lakini kutengeneza kuingia wakaijua roho ikoje, hili swala hawawezi wanadamu kulitambua. Hata wawe na elimu kiasi gani, hili swala binadamu kanyimwa kulitambua. Wataambia mambo ya kiroho hatuyawezi, haipimiki, haionekani, haihisiki katika hali ya kawaida, huwezi kuiona. Ukisikia al-batin, Allah miongoni mwa sifa zake al-batin, kwamba Allah hatambulikani kwa hizi tunaita viungo vya fahamu, labda kwa kuonekana au kwa hisia na kwa kutachi, haonekani hata kwa njia hizo. Hiyo ndo roho. Sasa roho hiyo ndo Allah anaizungumzia hapa kwamba ni siri miongoni mwa siri zake, mwanadamu haitambui na wala hataweza kuitambua. La ya'lamuha illa Allah, hiyo roho hakuna atakayejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ai la ya'lamu haqiqataha illa Allah, yani hakuna anayetambua ukweli wa roho hiyo isipokuwa ni Allah jalla wa ala, mtukufu aliyekuwa juu ya kila kitu. Qala ta'ala, Allah anasema katika suratul Isra aya nambari 85, wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusiana na roho. Qul, Muhammad sema, arruhu min amri rabbi, roho ni katika amri ya Mola wangu, ni katika mambo ya pekee ya Mola wangu. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa nyinyi katika elimu ila mmepewa kidogo sana. Kwa hiyo elimu ya roho kwa ninyi haipo, ikamwe hamtoiweza hata mara moja. Kwa hiyo mwanadamu vyovyote awavyo, basi yeye hawezi kudiriki na kaitambua roho. Muumini, jambo moja muhimu sana hapa ambapo nataka nidokeze kwamba likujenge sana muumini na likupe hisia nyingine kabisa kuanzia leo. Hakuna katika ulimwengu tuliokuwa nao kitabu ambacho kinachozungumzia uhalisia na ukweli katika maumbile ya mwanadamu zaidi ya Qur'ani tukufu kupitia kinywa cha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.